Hata kama kimevunjika vunjika, lakini angalau mna uwezo wa kukiongea. Si unajua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugulia Kenya, kikarazwa Rwanda na Burundi hapo. Kikafa, kikaja kuzikwa Kongo huku. Kwa hiyo mnajitahidi hata hivyo. Ndio maana Kiswahili cha Kongo kiko vice versa. Yaani kiko kinyume nyume. Wakisema kununua wanamaanisha kuuza. Wakisema kuuza wanamaanisha kununua. Wakisema mbele ufike, maana yake nyuma ufike. Yaani kila kitu kiko kinyume nyume hivi. Lakini mimi na sasa hivi nimeshawaelewa. Akisema mbele anamaanisha nyuma, kununua anamaanisha kuuza, kuuza anamaanisha kununua. Yaani kila kitu kiko vice versa. Ni sawa kwa sababu kilikufa huko kikazikwa huku. Kwa ni sawa. Hata hivyo mnajitahidi. Jipigieni makofi kwa kujitahidi. Amen. Maana nyie lugha yenu ni French, lakini mmechanganya, mmetuzidi, mko na lugha nyingi. Leo nataka nifundishe. Jana niliwapa introduction ya kile ambacho tutajifunza. Niliwapa utangulizi. Kwa nini tunakuwa na semina kama hizi? Kwa nini tunapenda kufundishana? Niliwaambia waliokuwepo jana kwamba tunapofundisha na kuhubiri, nilikwambia mawazo yako yasifikirie tu kwamba tuna kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Nilikwambia mbinguni ni kwa baba yako. Kama ukiamua kwenda nenda, ukiamua kurudi rudi. Lakini mbinguni ni kwa baba yako. Sisi habari yako wewe na baba yako haihusu. Kwa sababu baba yako alishasema wasiotaka jehanamu, wanaotaka hivi. Alishaweka, alifunga ukurasa. Kwa hiyo tunapokuhubiria usifikirie tu kwamba tunatamani uende kwa baba yako. Yaani kwa baba yako ni maamuzi yako. Unajua mtu kwenda kwao, sisi inatuhusu nini sasa? Yaani kwa mfano, hebu mwangalie jirani yako, muulize kwani kwenda kwenu nini sisi? Muulize, yani kwenda kwenu kunatuhusu nini sisi? Yani wewe ukiamua kwenda kwenu nenda. Nenda ukawasalimie malaika. Amen. We nenda tu ukawasalimie malaika na nini. Nenda. Usitutishe. Yaani kutuambia mimi naenda mbinguni, mimi nenda ni kwa baba yako. Amen. Lakini kuna kitu kingine ambacho sisi tunakitafuta, ambacho sisi kinatuhusu, ambacho sisi tutafaidika wewe ukiokoka, wewe ukimjua Mungu, wewe ukiishi maisha matakatifu, kuna kitu sisi tutafaidika nacho. Amen. Niliwaambia jana, kwa sababu habari ya kwenda mbinguni, hata tukiangalia sura yako haina hamu ya kwenda. Muulize jirani yako, una hamu ya kuondoka leo uende kwa baba yako? Hebu muulize jirani yako, tukuombee uondoke usiku. Sasa kama huna hamu ya kwenda, unataka nini? Unataka kuishi na sisi. Amen. Kwa hiyo ndio maana ninaposoma hii mstari naomba muielewe vizuri. Ukisoma Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 3, wale mnaoandika unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Lakini mimi nitakaza mstari mmoja tu, ule wa tatu. Ila tusome na hiyo mistari inayousindikiza huo mstari wa tatu. Ile mistari nyie msome kwa Kifaransa, mimi nitasoma kwa Kiswahili. Amen. Na uzuri waliotafasiri ni wale wale, kwa hiyo maana ni ile ile. Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Kwenye Kiswahili anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akimwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, na kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3 ambao ndio nitaufundisha. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akamchanganya zaidi. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Nilikuwa nawaambia wenzenu wiki iliyopita, nyie mnaotusikiliza sasa mna advantage, mna offer, mna msaada. Kama mahubiri yetu huyaelewi ya sasa, basi wakati wa Yesu singeelewa kitu chochote. Kumbuka kipindi kile Yesu anahubiri, Roho Mtakatifu hajashuka kwa maana ya kutenda kazi na watu wake. Yesu alikuwa miongoni mwa wahubiri duniani ambaye alikuwa na mahubiri magumu yasiyofafanulika. Fikiria, kuna wakati alikuwa anahubiri mpaka wanafunzi wake mwenyewe wanamwambia, mzee, injili ya leo hatukuelewa chochote. Sasa kama wanafunzi hawakuelewa, mkutano wa kawaida. Mnakumbuka kuna kipindi alihubiri mkutano wote watu wakamwacha uwanjani. Alihubiri mkutano mmoja, alipogundua wasikilizaji wake wana njaa, akatengeneza mikate, akaomba na samaki vikaongezeka, wakala wakashiba. Si unajuaga kuna kazi ngumu sana kumhubiria mtu mwenye njaa. Ndio maana tunaomba usiku na mchana uchumi wa kanisa uongezeke. Huko mbele mtakapomaliza jengo, pastor, lazima huko chini angalau mtengeneze kahoteli ka kanisa ambako katakuwa free of charge, ili muumini aliyekosa chai nyumbani apitie hapo aje hapa. Unajua kuna watu wanalala kanisani sio kwa sababu ya pepo, ni njaa. Yaani kuna watu unasema huyu analala atakuwa na mashetani. Shetani anasema mimi hapo sipo, huyo jamaa hakula usiku. Yaani kuna watu wanateseka kwa sababu ya njaa. Nawaambiaga watu siku zote, hakuna kitu kinatoa ufahamu wa mtu kama njaa. Njaa. Nawaambiaga wachungaji, usifanye kikao na wajumbe memba wa baraza au mnavyoita komiti wakiwa na njaa. Kila ajenda wanapitisha. Hata mkisema vunje kanisa watakwambia ya ya ya. Pia hata mkiwaambia Tuache kufanya, kwambia sawa sawa. Kwa sababu mtu mwenye njaa uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo. Amen. Ndio maana kuna ya nchi wanafunzi hawasomi bila kula. Yaani kula ni muhimu sana. Amen. So unaona njaa ilivyo mbaya mpaka maiki ina njaa ya beti haiwezi kuongea. Kwa hiyo Yesu alipoona wana njaa akasema hawa walishwe chakula. Wakapewa chakula, wakala, wakashiba. Na huo muujiza watu wengi wameuhubiri katika Biblia. Lakini mimi upande wangu kwenye lile tukio alilolifanya Yesu, mimi sioni kwamba Yesu kuomba mikate na samaki kuongezeka kwamba ndio ilikuwa muujiza mkubwa. Mimi kwangu huo nauona ni muujiza wa kawaida. Mimi kwangu muujiza mkubwa ambao nauona kwenye hilo tukio ni wanafunzi wenye njaa kupewa mikate na samaki wakawagawie wenye njaa, alafu mikate ikafika salama. Huo kwangu ndio muujiza. Yaani kwamba mtu mwenye njaa alafu aenda fikishe mkate salama. Hebu muulize jirani yako. Muulize jirani yako. Ungekuwa wewe ungefikisha ile mikate salama? Anasemaje? Ile mikate ingeanzia wapi? Yaani ungechukua hiyo mikate ukakaa pembeni kwanza, ule ushibe ndo uende kusaidia wengine. Lakini hawa walishinda mtihani. Wanafunzi wenye njaa wakachukua mikate ikafika kwa wenye njaa bila shida. Wewe tukikupa magunia wakati wa njaa ya mahindi ugawe wenye njaa, gunia la kwanza litaanzia wapi? Tukileta nguo za misaada ukagawia wasio na nguo, nguo nzuri zitachambuliwa kwanza wapi? Watu wanatuma mpaka wakachimbe visima. Baada ya kuchimba kisima anajichimba yeye, anakuwa kisima. Anatuma akajenge mashule, baada ya kujenga shule anajenga nyumba yake. Mtu anapewa pesa za watoto yatima, badala ya zifike kwa yatima, yeye ndo anakuwa yatima na watoto wake. Tunajuaga Waafrika tunavyojua kuandika maombi Ulaya. Unasema nimekusanya watoto wako 20, baba zao walipigwa na wakati wa vita, hawana kwa kwenda, mimi ndio nawalea. Mpaka wazungu wakisoma wanasema oh my God. Oh. Kumbe jitu taperi halina hata watoto wawili. Na bahati mbaya unashangaa hao hao tuko nao kanisani, nao wanaabudu wanasema hale, huko matapeli. Turudi. Kwa hiyo Yesu alipowalisha wakasema yes, huyo ndio mhubiri. Hata usipoelewa mahubiri yake utakula mikate. Wakasema huyu ndio wa kumsikiliza. Wakaandaa mkutano si kesho, kesho yake wakamfuata Yesu mahali alipo, wakamtafuta, wakaambiwa alikuwepo mahali hapa. Wakaambia amevuka kwenda ng'ambo. Tuchukulie kama hapa amevuka kwenda Kigoma. Wakasema tutakodisha mashua, tutamfuata. Gharama zitalipana na mikate. Mikate italipa hizo gharama. Wakamfuata, wakamkuta Yesu. Wakamwambia, mheshimiwa, tumekutafuta sana, kumbe uko hapa. Yesu akawapa ya uso, akawaambia, najua kilichowaleta. Kilichowaleta Ni kwa sababu mulikula mikate. Wakasema mheshimiwa ameelewa. Ameelewa kilichotuleta. Wakamwambia fanya fanya mambo sasa, fanya fanya. Akasema leo hakuna cha mkate. Leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu. Wakasema kama cha duniani kilituchanganya, tulikula tukashiba, hicho cha mbinguni si ndio kitamu zaidi? Wakasema hicho utupe siku zote, tuwekeane mkataba, tukubaliane. Mambo ya kukuomba kila siku hapana. Wakati huo kuna watu wamejiunda, kuna komiti imeanzishwa inataka kumfanya Yesu awe mfalme, ili akiwa mfalme hamna kufanya kazi, ni kwenda kiwanjani, mikono juu, mikate mnaokota, mnaenda. Wakasema huyu ndo anafaa. Yesu akawaambia leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu, kimpacho mtu uzima. Wakasema yes, utupe hicho, utupe hicho siku zote. Yesu akawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Wakamwambia hatujakuelewa, unasema mkate gani? Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndo atakuwa na uzima wa milele. Wale ambao hawakuwepo jana juzi wakasema huyu ndio mlisema mhubiri. Wakasema ana maneno magumu hivyo hivyo, lakini tusubiri mwishoni, huenda kafanya mikate. Akasema baba zenu walikula mana jangwani, walikufa. Leo ninacho hicho chakula, ni mwili wangu na damu yangu. Wakasema unatufundisha ushirikina na uchawi wa kula nyama za watu na damu za watu, wewe ndio mhubiri wa aina gani? Wakaondoka wote, hata wale ushers, wahudumu wa kanisa 70, na wao waliacha. Wakabaki kamati tendaji ya mitume na Yesu, na mitume mguu mmoja nje mwingine ndani, wanamsubiri aseme samahani, nimekosea. Lakini Yesu akawaambia, na nyie mkitaka kuondoka njia ile. Petro akaokoa jahazi, akasema Baba, twende kwa nani? Hata kama una maneno magumu tutakuvumilia hivyo hivyo. Sasa fikiria, amehubiri mkutano wote wameondoka. Maneno ya Yesu yalikuwa magumu. Wakati wote akihubiri bila ufahamu wa kimungu huwezi kuelewa. Amen. Hapa Yohana, hapa Nikodemu anauliza, anasema twajua miujiza unayoifanya sio ya kawaida, tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Nikodemu amewakilisha kundi la watu ambao walijua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini waliogopa kumkiri hadharani, hawakumkubali hadharani. So unajua kuna watu wanakuamini ila hawataki kukwambia hadharani. Yaani wanajua nguvu iliyo ndani yako sio ya kawaida, lakini mioyoni wamekubali, ila kwa vinywa hawajasema. Amen. Sasa mwenzao anawawakilisha, anasema twajua. Twajua na nani? Na wenzangu. Sasa Yesu, statement aliyoileta Nikodemu ni tofauti na majibu anayojibu. Yesu anamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu anamuuliza, awezaje mtu mzima aingie kwenye tumbo la mama yake? Maana anaambiwa vitu tofauti kabisa. Lakini Yesu anasema no, usipozaliwa kwa roho na kwa maji, maana yake usipobadilishwa na kuwa kiumbe kipya, ufalme wa Mungu hutauona. Na mimi nasema Yesu alikuwa sawa. Sasa kuna kitu Nataka tutafakari kidogo. Yesu alikuwa sawa. Anasema wasiozaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Na mimi sina shida kwa sababu ufalme ni wake na mimi sijamsaidia. Ana haki yote kuseti standard, yani kuweka sifa, qualification, sifa za watu wanaotakiwa kuingia. Anasema wanaotakiwa kuingia huko lazima wawe wamezaliwa mara ya pili ndio waingie. Unajua kwa lugha rahisi Yesu anataka kusemaje? Anataka kusema mbinguni hawataki usumbufu. Hawataki wakaingie wasumbufu. Wanataka watu sifa ambao watakaa kule wamenyoka, hawatasumbua mbinguni. Wanataka walio safi. Na mimi hiyo sina shida nayo. Na hiyo sifa aliyoitaja mimi sina shida nayo. Mimi swali langu ambalo Yesu angekuwa hapa ningemuuliza kwamba Yesu, umesema utawapokea waliozaliwa mara ya pili. Ambao hawajazaliwa mara ya pili hutaki waende. Sasa swali langu, kama wasiozaliwa mara ya pili hawatakiwi mbinguni, mumewakataa, sisi sasa tutaishije na hawa waliokataliwa mbinguni? Yaani mbinguni hawana sifa, alafu sisi tunakaa nao. Kwa lugha ya Waingereza wanasema rejected, yani watu waliokataliwa. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtu ameenda kuomba kazi benki. Tunafahamu benki. Benki si ndio kwenye hela zote? Ndio maana tumeweka na maaskari wanalinda hela. Sasa aliyeenda kuomba kazi benki, benki inamwambia wewe ni mwizi, huna sifa za kufanya kazi benki. Enda ukakae huko street uraiani na watu wako. Sasa na sisi tunaiuliza benki, kama nyie ndio wenye hela, mko nazo nyingi, mnafukuza mwizi ambaye angalau mungekaa naye anaiba kidogo kidogo, kwa sababu huko ziko nyingi. Sasa mmemkataa, mmetusukumia sisi ambao hatuna hela. Hivi huyu hatatusumbua? Maana atakapokosa cha kuchukua, si atakuja kutusumbua sisi? Mnanielewa? Yesu yeye ndiye Mwokozi, ndiye anayebadilisha watu. Anasema wasiozaliwa mara ya pili hawataenda, watabaki. Sasa maana yake hao ambao hawajazaliwa mara ya pili, na maana yake tunaishi nao, si ndio? Lakini hawana sifa za kwenda wapi? Sasa kama hawana sifa na sisi tunaishi nao, wasio na sifa ndio mmoja wapo mume wako, mke wako, mtoto wako, Mkristo mwenzako, alafu naishi naye, na mbinguni wamemkataa, hana sifa. Alafu asiye na sifa mbinguni ndio mume wako, ndio mke wako, ndio mtoto wako, ndio anakuuzia duka. Hivi usalama wako ukoje hasa? Usalama wako wa kuishi na mtu ambaye amekataliwa mbinguni, wamesema hana sifa, ndio unaishi naye. Sasa nauliza, usalama wetu ukoje? Ndio maana mtaelewa tu, mtaelewa tu. Yaani ukija kwa semina ya Mgogo, hata kama una kichwa kigumu utaelewa. Utaelewa tu. Ndio maana mimi najiulizaga swali. Kuna mstari mmoja sijui kama wahi kusoma, unasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Si ndio?
Umewahi kusoma? Kuna furaha wapi? Mtu mmoja anapofanya nini? Sasa mimi nauliza swali. Mbinguni wana furaha kwa kitu gani? Yaani huyu mtu aliyeokoka aliwasumbua na nini mpaka wafurahie kwamba ameokoka? Kwa sababu hakuwahi kuwaibia, hakuwahi kuwasumbua, hakuwahi kuwafanyia fujo. Aliyotufanyia fujo ni sisi. Hivi anayepaswa kufurahi ni mbinguni au ni sisi? Unajua kuna watu bado hawajanielewa. Yaani mama, mume wako ana kamdada fulani kako hapo, ndio mshahara wote anakapa kenyewe. Yaani nguo nzuri nzuri kanavaa kenyewe, simu za maana kananunuliwa kenyewe, viatu virefu kanavaa kenyewe, mafuta ya kutikisa na kupakaa kanapakaa kenyewe. Maana yako mafuta ya aina mbili, kuna yale mnachukulia vidole ndo na nani, alafu kuna yale unatikisa ndo unaweka kwenye kiganja. Alafu wewe unachukua yale ya vidole, umegeuzwa mnyororo wa baisikeli ambao unawekewa grisi. Alafu kuna kamama kako pembeni kanatumia mafuta ya kutikisa kwanza ndio kapakae, na vyote kanachukua kwa mume wako. Alafu hako kamama kamehubiriwa injili, kameokoka, kameamua kumwacha mume wako. Hivi wakushangilia ni mbinguni au ni wewe? Nani ashangilie? Hebu niambie mama, nani ashangilie? Malaika au wewe? Kwamba pesa zangu zimerudi nyumbani, mafuta yamerudi nyumbani, simu nzuri nyumbani, akikata kilo ya nyama nyumbani, akinunua vitenge nyumbani, yani furaha yote nyumbani. Sasa mbinguni wanasema, wanashangilia. Aliwasumbua na nini? Sisi ndo tunapaswa kuweka sherehe. Sisi ndo tunapaswa huyu aliyeokoka tumtengenezee keki. Tumuulize, umeokoka kabisa? Tumuulize, kwa hiyo sasa hivi nyumba zetu hata tusipofunga makufuli ni sawa? Tumuulize, kwa hiyo sasa mambo yako sawa? Aseme yeah, serious. Yeah, tukate keki tumulishe. Maana aliyekuwa msumbufu ameokoka, aliyekuwa anatutesa ameokoka. Yaani kuna watu bado hawajanielewa. Nani anapaswa kusherehekea? Kanisa au mbinguni? Kwa mfano, unatulia kwanza. Una kakijana kapo kanisani, ni kapagani kazuri kabisa, lakini kapo kanisani, kanaimba kanisani, tunakaona na kakijana ka kanisa, lakini lengo lake mule kanisani ni kusumbua watoto wetu, ni kusumbua watoto wetu wa kike. Kana wachumba 20 ndani ya hiyo kanisa, na wote kamewa promise kwamba nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Mabinti wapo kanisani wanaimba, kila mmoja anasema atanioa. Huyu anaimba atanioa, huyu anaimba atanioa. Yaani mabinti wana juhudi ya kuja kanisani, wanafikiri wamepata mwanaume, kumbe bonge la tapeli limo kanisani linasumbua mabinti.
Hivi huyu mtu akiokoka, nani apaswa kushangilia? Kanisa. Kwamba aliyekoroga vichwa vya mabinti zetu ameokoka sasa. Maana wako vijana wako kanisani, usifikiri wako serious na Ukristo. Kilichowaleta ni uharibifu tu. Na mabinti sijui wanarogwa na nani, wanafikiri kila kijana aliye kanisani ni mtu wa Mungu, ameokoka, yuko sawa, anapoomba, anapofanya nini. Kuna watu hata maombi wana pretend, wanaigiza, wanafanya usanii. Hata ukimsikia anavyonena kwa lugha, unajua hii lugha sio ya roho. Hii lugha inatafuta binti, hii lugha inatafuta kutapeli, hii lugha inatafuta watu wamwamini, wafikirie ni mtu wa Mungu. Kumbe jambazi lililo kanisani lenye ngozi ya kondoo. Na wengine hata hivi na ubiri, anaangalia mabinti anao watapeli, kwamba sijui baada ya semina hii nitaendelea kuwatapeli. Asa mchungaji, yani anahubiri mambo ya kishamba. Ndio, nahubiri mambo ya kishamba niwasaidie washamba wenzangu ambao unawatapeli, niwasaidie mabinti wa shamba ambao unawatapeli. Wewe kama sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Kuchunguzana gani miaka mitatu? Na ili ujue wewe ni tapeli. Kwa nini kama mnachunguzana, mbona umeanza kuingiza dhambi katikati? Unaanza kumwambia wewe ndio my to be, wewe ndio my wife to be, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Sasa kuna shida gani? Mimi ni mume wako, tunaweza tukaendelea mambo mengine. Yaani unaanza uzinzi kabla ya kufunga ndoa. Unafanya naye tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, alafu unamuita mchumba. Alafu baadaye anakuacha, unaanza kulia, mchungaji, ameumiza moyo wangu. Nani? Fulani. Kwani yani ameniacha. Sasa kama amekuacha, si mwingine atatokea. Angeniacha hivi hivi. Amekuachaje? Yani. Kwa hiyo mliwahi. Ndio maana yake. Tuliwahi. Kwanza mimi nashangaa, mnapata wapi ujasiri wa kuingia ofisi ya mchungaji kuja kutangaza kwamba wewe ni malaya, ulikuwa unafanya umalaya na malaya mwenzako amekuacha, alafu nakuja kusemelea kwamba mchungaji, malaya wangu ameniacha. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kushitaki amedhulumiwa bangi polisi. Hivi unaweza kwenda polisi kwamba polisi unajua mimi nilikuwa nafanya biashara na mwenzangu ya nini? Ya bangi. Alafu amekimbia na mtaji wote, ameondoka na hela. Biashara gani? Ya bangi. Kwa hiyo unataka nini? Mnisaidie kumtafuta aliyetoroka na pesa ya bangi. Unaweza kupeleka hiyo kesi mahakamani, nani? Polisi. Hivi kwa nini hamuviheshimu Vituo vya polisi vya mbinguni, ofisi za wachungaji zenye kupokea mashauri mbalimbali, mnaleta kesi za kipagani. Hivi sometime nafikiri na sisi wachungaji kuna matatizo mahali. Si kwa sababu ya uhaba wa watu, unatafuta watu wawe wengi kanisani, ukusanye sadaka. Lakini mimi nataka nikwambie, ukikusanya sadaka za matapeli kama hawa, na wewe ni tapeli mwenzao. Kwa nini tunashindwa kuambia ukweli kwamba mwanangu, wewe hujawahi kuwa Mkristo, wewe ni mpagani? Kama ulifanya uzinzi kabla sijawafungisha ndoa, Ukristo wako uko wapi? Kama matapeli mmetapeliana, mkamalizane huko kwa shetani. Na wengine mko hapa mmebadilika sura. Hey, sasa mchungaji, mimi nilifikiri atatutamkia baraka. Baraka mtatamkiwa na mchungaji wenu. Mimi nataka nidiri na hizo tabia, hizo tabia mbovu ambazo mnatuchafulia kanisa. Siku hizi kutofautisha mpagani na Mkristo, unabidi utumie darubini kuangalia uzumu, kuona Ukristo ndani ya mtu. Kwa hiyo nani anapaswa kusherekea? Huyu kijana aliyesumbua mabinti ameokoka, kanisa au Yesu? Kwa sababu sisi ndio huyu ametuvurugia. Sasa hiyo 9, 10, kabinti, maana tuko tubinti tusumbufu ambazo tumo kanisani, hatujaokoka, hatukituangalia macho, sio waifu material, ni kajini material. Yaani unaona kabisa kapepo material. Kapo mule kanisani kuangusha vijana, kakimaliza huyu kako na huyu, kakimaliza huyu kako na huyu, kakimaliza huyu kako na huyu. Yaani kanaangusha wanaume na mpaka kanajisifia. Sasa hivi wamefikia 50. Kamewapanga vijana, wamepangwa. Na ni kataalamu kakutuma message ya huyu haiendi kwa huyu, ya huyu haiendi kwa huyu, ya huyu haiendi kwa huyu. Yaani mtaalamu wa kupanga message. Kuna wale wanadili na kichwa chake kusuka nywele. Kuna wale wanadili na pesa ya michango michango, ya mikopo mikopo, vinini huyu. Kuna huyu anadili na kulipa nyumba. Kuna huyu wa kuongeza mtaji. Kuna huyu wa hivi. Wanaume hawafahamiani. Anamuuliza baby, una mwingine? Mimi? Hamna. Ni wewe, ni wewe. Yaani wewe umeikuta gari imeandikwa Bukavu Uvira, iko pale kwa stendi pale, alafu unaiona kabisa imechakaa, viti vimechakaa, kila kitu kimechakaa. Alafu unamuuliza dereva, hii gari imewahi kubeba watu? Sasa unafikiri hapo stendi inatafuta nini? Wewe unamuona binti hana misimamo, umemsemesha amekubali, tuzini anakubali, unafikiri amewakubalia wangapi? Mpaka unamuuliza, mimi ni mimi tu, ni mimi tu. Hebu niambie ukweli, Ulipolala naye mara ya kwanza, ulikuta mlango umefunguliwa au umefungwa? Mimi nimesema mlango. Sasa hizo tafasiri zako ni za kwako. Msinisingizie ambacho sijasema. Yaani msiniwazie ujinga. Muulize jirani yako amesema nini? Simesema mlango. Sasa kama mlango uko wazi, alafu unauliza kuna watu wameingia humo ndani, kwa hiyo nafikiri ulifunguliwa na nani? Haleluya! Ukija kwenye semina za Mgogo uwe unajipanga. Mimi ndio wale wahubiri ambao mifuniko ya hekima ilipotea. Na hubiri bila hekima ili nikusaidie mwenye hekima, ili niseme yale ambayo wachungaji hawawezi kusema. Hayo ni ya kwangu peke yangu. Mimi nimepewa leseni ya kusema maneno magumu. Na mimi niliwauliza, mnataka nifundishe kichungaji au nirushe mawe? Mlisema mawe. Sasa mbona unabadilika sura sasa, wakati nyewe wenyewe mliyatafuta? Kwa hiyo kuna vijana wametuharibia kanisa, mabinti wameangusha vijana wetu. Ndio maana siku hizi kanisani kama unapiga vyombo, magitaa, keyboard, si nini, unatunga nyimbo, ni mwalimu si wa step, si nani, unakacheo kokote. Kijana, ongeza maombi, funga mara mbili kwa wiki, kuomba ulinzi wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo tubinti hutu tutakumaliza na vyombo vyako. Alafu na tonyewe tutakuwa tukijisifia huko, utasikia mimi yule wa bezi ni wangu, mwingine anasema yule wa solo ni wangu, yule anayepiga ngoma ni wangu, yule mwalimu ni wangu. Ndio maana unashangaa mwalimu wa kwaya usipokaa vizuri, nyewe walimu wa vijana, hutu tubinti tutakuangusha. Tutakuangusha. Kana kuja mpaka mwilini eti kanaulizia wimbo na tumatiti twake. Ehe, ule wimbo mimi sijashika vizuri. Hujashika vizuri, unashikia kifua. Ni hatari. Kwa sababu hebu niambie, kama mwalimu umeanza kutafuna mwimbaji, unafikiri discipline kwenye kwaya itakuwepo? Ndio maana wengine wakichelewa watakemewa. Huyo chakula yako akichelewa atapongezwa kwamba asante kwa kuja, umejitahidi, umejitahidi. Wakati wengine ambao waliwahi kidogo wanakemewa. Kama mtaki kuimba mwache, kama mwache. Mbona huyo mwingine hakemewi? Kumbe chakula ya mwalimu. Ni hatari. Kuna wakati tunageuza makanisa yanakuwa kama vikundi vya wahuni, vya kukusanya wahuni wakutanie pale. Lakini hapa ni mahali pa kuandaa watu waishi maisha matakatifu, wamfurahishe Mungu aliye juu, wabadilishe tabia zao, maisha yao yanapaswa kuwa mapya.
Tubinti ambato hatujaokoka tuko humu, tupo tunasaka wanaume. Ndio maana niliwaambia hata bodaboda, nikamwambia vijana wangu nawapenda, bodaboda huku sizipo. Nikamwambia bodaboda, mkibeba tubinti twa kizazi hiki, chukueni hela mapema. Utu tubinti ni tujambazi, hatujali kwamba mnaweka mafuta kwenye hizo pikipiki. Kakikaa anaambia hela nitakupa mbele, nitakupa tukifika. Kanakaa vizuri mwanzoni, kadiri kanavyosogea kanakaribia kufika, kana kukumbatia. We, mbona nani? Nasikia kizunguzungu. Yaani unasikia kizunguzungu baada ya kukaribia kufika. Hujakaa sawa, kamekulalia shingoni. Tayari unaanza baada ya kuingiza gia ziende mbele, unapeleka nyuma, unamfikisha, anashuka. Badala ya kuchukua hela, unachukua namba. Naomba namba ya simu, naomba namba ya simu. Unaomba namba ya simu, unataka kuwa msajili wa simu? Unafanyia Vodacom au Orange? Baada ya kuchukua hela, unachukua namba. Mabinti, wahurumieni kaka zenu, wahurumieni, wanatafuta hela. Wakija kukusemesha ili wakuoe, unasema nenda, huna hela. Akitafuta hela unachukua. Sasa fanyeje? Mimi siwezi kuolewa na mwanaume hana hela. We unazo. We una hela wewe? Wewe huna hela ila unataka wenye hela. Unasoma Biblia ya wapi? Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Sasa kama huna hela, si ndio mpate mwenzako asiye na hela ili awe wa kufanana naye? Mimi nataka mwenye hela. Unataka mwenye hela. Saa hizi ni msichana, unachagua chagua huyu kabila lake sitaki, huyu hajasoma nenda, huyu ana hela lakini sura mbaya nenda, huyu. Umri unaenda, umri unaenda, utafika miaka 40 ambapo maombi yako yatabadilika. Hautasema Mungu nipe mwenye hela au nani. Utasema Mungu nipe anayepumua. Maadamu ana uhai, leta. Unatafuta wenye hela. Baba yako wakati anamuoa mama yako nafikiri alikuwa na hela. Sometime tunaanza zero, alafu Mungu anawapandisha pole pole. Nilikuwa nawashuhudia wenzenu. Mimi nimeoa, niko na suruali sijui mbili, mashati mangapi, kiatu kimoja. Nyumba ya nyasi, matofali ya udongo mbichi. Wakati wa mvua ni mateso. Maisha magumu. Mimi kwetu ni kijijini, sehemu za milima. Hata baiskeli tulinunua ilikuwa haifiki nyumbani, mnaacha bondeni. Na nikamuoa binti kutoka bondeni nikampandisha. Wanaume tulivyo na maneno. Nilipiga maneno mpaka binti wa watu akanikubali, nikapandisha juu. Kwa sababu siku zote mwanamke anajali present na future. Ukimhakikishia future yake yuko tayari. Nikamwambia mpenzi, mchumba, huko mimi nimekaa kwa muda tu, na muda mfupi na hamia town tena mbele kabisa sisi. Akasema kweli? Nikasema unaniona mimi ni wa kukaa huko? Mimi niko sasa hivi nafanya maandalizi ya kwenda mjini. Kweli? Nikasema nasubiri nioe niende. Mama wa watu akaingia. Mwaka wa kwanza, mtoto wa kwanza.
Tunahama lini? Tulia, tunajipanga. Mwaka wa pili. Tunahama lini? Tulia, tunajipanga. Mtoto wa tatu. Mwisho Mungu alipoanza kuyatumia ndio nikaanza sasa. Nikamwambia twende, tukahama. Tukaenda kupanga mjini. Na mimi nilipanga kwa mchungaji. Mchungaji mmoja alikuwa na nyumba. Ndio alikuwa ananihurumia nikichelewesha kodi. Sasa hizi namwambia mke wangu, hawa wapangaji waliopanga nyumba zetu tuwe wapole, tukumbuke tulikotoka. Kama kuna mwezi watachelewa, wape muda. Hawa ni wa kwetu, hawatakimbia. Unajua kuna watu walianza nyumba za kupanga, yeye amejenga, amepangisha mkali kama pilipili. Amesahau yeye alikuwa anapitisha miezi miwili mitatu. Mungu kukupa mali hamaanishi uwe ujizime data na internet kwamba kichwa chako kiwe hakifanyi kazi. Kumbuka ulikotokea. Amen. Tukaenda nikajenga nyumba hapo mjini, kanunua ka uwanja fulani hivi nikajenga nyumba haina mlango wala madirisha. Nikaingia. Nikaweka makaratasi. Tukaanza kuishi humo. Kwa sababu unajiuliza hata mwizi aingie aibe nini? Aniibe mimi au? Unajua kuna nyumba hata mbwa wanakuonea huruma. Kwamba kama nyumba haina mlango kuna kitu humo sasa. Mbwa wenyewe wanapitiliza. Amen. Unanisikia? Maisha tuliyoanza nayo. Lakini Mungu akaanza kutupandisha pole pole. Pole pole. Pole pole. Mpaka tukafika hapa tulipo. Leo huyu Mgogo anayehubiri Uvira ndio yule alianza kwenye nyumba haina madirisha na mlango. Leo amejenga nyumba yake na ya kupangisha. Leo anaendesha magari yake. Huyu ambaye alianza zero. Huyo mwanaume unayemkataa binti, ngoja nikwambie unabii wako. Kuna kijana anakutafuta unamkataa kwa sababu ya maisha. Lakini kwa taarifa yako, huyo ndio bilionea mtarajiwa wa hapa Uvira. Huyo unayesema hana kitu ndio tajiri ajae, kwa sababu pesa ni kama mvua, zinamlowanisha kila mtu. Amen. Unamuona leo hana kitu, unamuona leo hafai, unamuona leo karenti anashindwa hata kulipa nyumba, unamuona. Lakini usimkatie tamaa mtu anayepumua na kutembea. Mungu anaweza kafanya kitu. Matajiri wengi unao waona hapa Uvira waliuza karanga, wengine walichoma mahindi ya kuchoma, wengine walizungusha dagaa na samaki, wengine walianza na tukioski anauza sigara sijui nini na nini. Leo ndio matajiri wamejenga magorofa hapa. Leo wako hapa wanaamukiwa shikamo na wasomi, wakati yeye aliishia darasa la 6. Usimkatie tamaa mtu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kushangaza watu. Kama huwezi kumshangaa Daudi mchunga ng'ombe kuja kupindua ufalme wa Sauli, unamshangaa huyo, unasema huyu hana kitu. Hata kwao nimepeleleza hawana kitu. Bora uolewe na ukoo ambao ni watu maskini, hawatakunyanyasa, kuliko kaolewa na matajiri watakusema kila wakati. Nilikuwa nawaambia vijana huko, nikamwambia ukiolewa na mtu tajiri, wewe utakuwa mfanyakazi wa ndani maisha yako yote. Hautakaa uwe mke. Siku zote atakunyanyasa. Ukiwasha TV atapiga kelele, ukifungua redio atapiga kelele, ukibamiza mlango atapiga kelele, ukiingia kwenye gari ukaongeza volume atapiga kelele, kwa sababu vyote ulivikuta. Lakini mtu mnayepanda wote maisha hawezi kukunyanyasa.
Anajua mlikotokea. Amen. Umewahi kuona mtu anaoa, anamfanyia introduction mke wake. Anasema jinsi ya kuanza TV, hii remote unabonyeza kekundu. Halafu anamwambia hata sisi kwetu tulikuwa nayo ilikuwa tofauti na hii. Halafu hii mpaka kushusha neti, anasema neti hii unapitisha hivi, unapitisha. We, hata mimi asa, tofauti na hii. Maana umemkuta na kila kitu, utanyanyaswa. Wewe endelea kukataa huyo mwanaume. Kuna siku wenzio wataolewa naye, utarudi kumuomba mahitaji. Amen. Kama hujaelewa, ni unabii wa mtu yuko hapa, yeye amenielewa na anajijua. Ni yeye anajua. Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilitaka kusema leo, tamalizia hili somo kesho. Pointi yangu ambayo nilitaka kusema leo, kama Yesu anasema wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme, maana yake hawafai, hawana sifa. Sisi sasa tutaishije na watu ambao hawana sifa za kwenda mbinguni? Kumbuka nazungumza, usipobadilishwa maisha yako, watu unaoishi nao kwenye familia watateseka. Kesho nitakwambia mateso watakayoteseka watu kama wataishi na wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, humjui Mungu. Ni mateso gani ambayo familia watapata kutoka kwako? Ni vitu gani ambavyo watateseka navyo? Uje kesho. Na kesho usinikimbie. Wangapi wanasema kesho nitakuwepo mchungaji? Uje tu nishughulikie. Na umenyosha mkono. Usipofika kesho, Mungu wangu aishie. Mungu wangu aishie. Akakushughulikie utakakokuwa. Maana umemwambia utakuwepo hapa kesho, alafu usifike. Hebu niulize tena, wangapi wanasema kesho Mungu anisaidie nitakuwepo? Na usipokuwepo, naomba tusimame. Simama mahali ulipo. Twasema asante, twasema asante, twasema Baba, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya maneno. Anasema asiyezaliwa mara ya pili.